Mgombea ubunge wa jimbo la Songea mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro amesema Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha upatikanaji wa maji katika manispaa ya Songea unakuwa ni wa 100% tofauti na hali ilivyo sasa ambapo upatikanaji wa maji katika manispaa hiyo ni 72%. Dr. Ndumbaro amesema hayo wakati akiwa katika mkutano wa kampeni katika uwanja wa Matarawe mjini Songea, ambapo amesema ahadi hiyo tayari ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Upatikanaji wa maji katika mji wetu wa Songea ni 72%. Tunataka tufike 100%. Kwa miaka 5 iliyopita tumetekeleza miradi kadhaa ya maji ikiwemo kwenye kata 4 za Mletele, Subira, Lilambo na Mwenge Mshindo. Sasa hivi tunataka maji ya bomba ya kutiririka. Tayari serikali imetutengea fedha dola za Kimarekani kujenga mradi mkubwa sana wa maji kwenye chanzo kipya kitakachotosheleza kila kona ya hapa Songea. Kwa hiyo tatizo la maji limeongelewa na tayari bajeti yake imeshapitishwa. Kwenye afya, ilani inasema kutakuwa na hospitali ya wilaya Songea, kutakuwa na vituo vya afya Songea. Kwenye swala la makazi bora, ilani inasema kila kona ya Songea itapimwa ili Songea liwe jiji.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndumbaro amewaomba wakazi wa Matarawe kuchagua viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia rais, mbunge na diwani ili waweze kufanya kazi kwa ushirikiano.
Chagua Chama cha Mapinduzi, chagua Dr. Magufuli, chagua Dr. Ndumbaro, chagua Judith Erasto Mbogolo. Hapo tutakuwa tumekamilisha mambo yote.
Kwa upande wake, mgombea udiwani wa kata ya Matarawe Judith Mbogoro amesema akipata ridhaa ya wakazi wa Matarawe, jambo la kwanza atahakikisha ushirikiano ili kutatua kero za wakazi wa Matarawe.
Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza ni upendo na uzalendo. Nikiwa na maana ukiwa na uzalendo utakuwa na upendo. Na unaposema mzalendo ni mtu yoyote au kiongozi ambaye amepewa nafasi ya kusimama kwa ajili ya wananchi, kujitoa nguvu zake zote, akili zake zote, mawazo yake yote, akishirikiana na wananchi hawa kuhakikisha wanaishi salama. Pointi yangu ni nini? Ni kwamba katika umoja na upendo huu, umoja na ushikamano, maana yake ni kama miradi inatokea katika eneo hili, nitatamani wananchi wangu muweze kujua, lakini pia wananchi tushirikishane katika mambo yote tunayopita, yawe ya amani au mambo ya huzuni, lakini zaidi sana kuwa na mshikamano, kuweza kuhakikisha zile changamoto zinakwisha.
Hii ni Ruvuma TV Online. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kunifollow mimi Instagram kwa jina la official Shehani_, bila kusahau kutufollow sisi Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV.